Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Ana mambo ni aje, ni vipi watu wangu, ni imani yangu kwamba uko poa kabisa. Nikukaribishe tena kwenye hapa channel yetu ya Mega TV Online. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, muda ndio huu hapa sasa, subscribe hapo chini ya video yako kabisa, hapo kuna maneno yameandikwa subscribe, gusa na kisha itatokea alama ya kengele, turn on, ili uone unapata video zetu ambazo tunakuwa tunaziweka. Umeona bana? Bana, Alhamisi ya leo ni siku ambayo imevuja clip ambayo ni mbaya sana, clip ambayo imestajabisha na kuacha watu midomo wazi, hasa hasa sisi wanaume. Ni video ambayo imesambaa kwa kasi zaidi ya 4G. Haya, huyu hapo jamaa anaonekana hapo ambapo alikuwa anapelekewa moto kwenye gari ambayo ni ya kwake mwenyewe na mtu ambaye kidogo sura yake haikuonekana vizuri, hatukuweza kumtambua, ila ujamaa ndo sura yake ambayo inaonekana vizuri kabisa kama unavyomuona, alikuwa akikatikia chuma ya mwanaume mwenzie, yani kwamba ni punga au kwa Kiswahili fasaha kabisa ni shoga, wengine tunawaita machokora. Umeona bana, inasemekana jamaa mpaka sasa hivi defenders zimeshatimba pale nyumbani kwake na kuchukua baadhi ya vitu vyake vya kazini ikiwemo jezi au gwanda za polisi, viatu na nini. Umeona bana, na kukuta na shanga ambazo alikuwa amezivaa kwenye hiyo hapa video ambayo alikuwa anapelekewa moto, yani mwanaume afu anavaa shanga. Dunia simama hili nipite. Yani dunia huko tunakoelekea ni kubaya zaidi. Mwanaume kupelekewa moto na mwanaume mwenzio sio kitu kidogo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Inasemekana mpaka sasa hizi jamaa ashaandikiwa barua ya kufukuzwa kazi, ambapo mke wake mpaka sasa hivi hajajua chochote kinachoendelea dhidi ya clip ya mume wake, sababu ujamaa yuko na mwanamke pia ambaye anaishi naye na wako na watoto takribani wawili kule Zanzibar. Umeona bana. Na ikumbuke kwamba serikali pia ilipiga marufuku dhidi ya mapenzi ya jinsia moja, yani shoga au matomboi, pia wale wanawake ambao huwa wanasagana, serikali ilipiga marufuku. Kwa hiyo ujamaa mpaka sasa hivi na ukamanda wake kakimbia na anatafutwa pia na polisi ili ajibu mashtaka. Imekuwaje licha ya video kuvuja, yani imekuwaje mpaka afanye mapenzi ya jinsia moja na kalitia doa au kalihaibisha jeshi la polisi. Umeona bana. Na mwisho wa siku pia huyu jamaa akaweza kutuma voice note fulani hivi kwa rafiki yake ambaye kacheti naye WhatsApp, akawa anamwambia bwana, kuna video zako zimevuja na nini. Mwisho wa siku yeye kama akatuma ni kwamba ajali, katuma voice note fulani anaongea maneno, utakuwekea kwa hapo mbele utasikiliza alichokiongea huyu jamaa. Ni utumbo kabisa kwamba yeye ajali na fresh, kama watu wamemjua kwamba yeye ni punga na alikuwa anapelekewa moto kama hivyo. Na kingine pia, mpenzi wa Mega TV Online, tunaye ripota wetu ambaye yuko huko Zanzibar, ambaye anawafuatilia kwa ukaribu zaidi, ambaye pia akatumia ripoti kwa njia ya sauti. Tutaweka hapa sauti yake na utaweza kumsikia ujue mpaka sasa hivi nini kinaendelea kwa huko Zanzibar. Na mwisho wa siku tutafuatilia pia kwa ukaribu zaidi kama pia serikali au mkono wa sheria utaweza kumfikia huyu jamaa au kama ataweza kuongea chochote juu ya hili tukio lake la kuvujisha video akiwa anapelekewa moto. Kwa cha msingi ni kuwa na hapa hapa na Mega TV Online, unachokifanya wewe subscribe tu hapo chini ya video yako ya maandishi mekundu, subscribe na kisha uguse hiyo alama ya kengele, na wewe unazipata video zetu zaidi na zaidi ambazo tunakuwa tunaziweka. Ripota msikilize kwa hapo mbele, na kisha atakuja kuweka na sauti ya jamaa ambayo kamtumia mwanae kwa voice note, lakini mwisho wa siku pia tutakuja kusoma comment za wadau ambao pia wameonekana au wameonyesha kumind kinoma noma juu ya tukio la huyu hapa jamaa, wameonekana hawajaelewa kabisa. Ripota.
Mkewe mpaka sasa hivi klipu hajaziona, anasikia tu, yupo kawaida. Maana ndo nimetoka kwake sasa hivi, nipo nimeenda kujifanya kumzungumzisha zungumzisha, kumchuma chuma, labda kasikia hizi habari. Hajasikia kakangu we chochote mkewe, na bora hata asizione, hajui chochote kinachoendelea. Kashakuja kubebwa na defender, kashapelekwa Madema, zimechukuliwa shanga zake mkewe, wamesachi sachi ndani, fomu zao zote polisi washachukua, kila kitu chao.
Umeona bana, hiyo ni sauti ya ripota wetu ambaye hayuko Zanzibar huko, ambaye ataendelea kutupa habari na mambo yote ambayo yanaendelea, na sisi tutakuletea. So cha msingi ni kuwa karibu na sisi. Isikilize sauti ya mtuhumiwa na mwisho wa siku tuje tupite na comment za wadau. Umeona bana?
Mimi nikikwambieni chama kikubwa rais hakina, mnakuwa hamniamini. Tupo wengi, lakini ndo naonekana mie tu mauzwinji, mtoto wa mjini. Watajifichua mmoja baada ya mwingine, hao mtawaona. Yambayana wanabainika, wamenifedhea wanafedheeka, wamenikashfa wanakashfika. Nini lakini siyaju chama kikubwa rais hakina.
Umeona bana? Kwa hiyo ni noma, ni noma, ni noma, dunia simama ili mimi nishuke. Usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hiyo ni sauti ya huyu jamaa ambaye hata kwa sauti tu anaonekana moja kwa moja kwamba anaongea kishoga, yani anaongea kichoko.
Au Mega TV Online.
Sijajua huko kazini au huko kambini kwao alifanya mazoezi kivipi bila kugundulika.
Chao.
Kwa anavyoongea tu hapo kwenye hiyo voice note anaongea kabisa kwamba ndo tayari ashakuwa hivyo. Tupite komenti za wadau kutoka mtandaoni wanazungumzia juu ya hii hapa issue. Huyu hapa anaitwa Kevin anasema ila tuseme ukweli, nchi inahitaji rais mwanaume tena jasiri, mwongoza njia. Kipindi cha Magu hawa takataka walikuwa wamekimbia wote, na wengine walikuwa wanakufa kufa, na wengine walifikishwa mahakamani, lakini nao da wamejaa mno. Ukienda kwenye mabaa mbalimbali unawakuta. Hiyo ni komenti yake pia. Lakini kuna Minza yanasema sema kamanda, najua kuchezea dudu nyie, kuna sehemu kaugonoa vizuri akawa anachezea. Hiyo ni moja ya komenti yake pia, haina noma. Lakini kuna Meli anasema Mungu ninusuru kizazi, kinusuru kizazi chetu, tunaomba zidi kuwalinda na watoto wetu pia. Hiyo ni komenti yake pia. Lakini kuna huyu Rida anasema ila huyu jamaa ana makalio laini kama ya mwanamke, anavaa hadi shanga, ni noma. Ni komenti yake pia. Lakini kuna Maida anasema kwani huyu jamaa kafanywaje, mbona sielewi. Mwingine anaitwa Mwakinda anasema amejaliwa maskini, ila sijui kwa nini amekubali kwenda kuishi kwa Mpalange. Kuna Muidini anasema huyu jamaa anachomwa moto kabisa, asionekane nchi hii, achomwe moto. Askari gani anakatika mauno kama vile. Okay, ni moja video yake pia, yani noma. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Pius anasema huyo Mzanzibari, Wazanzibari ndo tabia zao kabisa. Lakini kuna J Mabula anasema jamani, mimi nimeshika kichwa na macho yangu hayakuweza kuamini nilichokiona. Hiyo comment yake pia. Lakini kuna huyu Amina anasema alafu huyu mwamba ni askari ndo anakata mauno kiasi hicho. Okay, comment yake. Lakini Badman Code CBE anasema du, kumbe bwabwa tena punga lililokubuu. Mwingine anaitwa Deo Kasenge anasema da, kumbe ya kweli hayo. Mwingine anaitwa Pascal anasema dunia imeisha, yani mimi mme wa mtu na pete yake du analiwa kiboga. Peter Jujiana anasema watu mnacheka kweli, chizi anachekesha kama atoki kwenye familia ya kina. Okay, hiyo ni comment yake pia. Tupite kwa Simon, anasema kwamba huyu jamani mpumbavu, angeacha ujinga asingeposti ndo nini, alafu tuna watoto wa kiume ambao pia wataangalia huo upumbavu wake. Kuna mwingine anaitwa Susan anasema hii sio Tanzania, Tanzania tuna watu kama hao, ni comment yake pia. Lakini Jamila anasema lama mpumbavu kweli huyu jamaa kazingua kinoma noma. Stella anasema usikute alimkamata mfungwa akampa adhabu, haina noma. Lakini kuna Deo JR anasema kwani kaingizwa au kaingiziwa? Huyu Usina yeye anakuambia kwamba du, mtihani mkubwa sana, kajua kuvaa na shanga, da, mwisho wa dunia huu. Mwingine anaitwa Dabo Marco anasema afande wa mkoa gani huyu Kolo? Lakini kuna Neti anasema alafu kavaa shanga, wanaume wamepungua sana, wamebaki wachache. Aisha yeye anasema da, inasikitisha kinoma noma. Lakini mama Karen yeye anakwambia na mimi nimemuona kaukalia kabisa, yani punga lililokuboom. Huyu Mohamed anasema punga hilo la Zanzibar nalijua, yako mapacha mawili ila mwenzio sio riziki. Isa anakwambia jamaa kalizalilisha jeshi la polisi, afachukuliwa hatua kali. Lakini kuna Jane anasema hii video kiukweli ni aibu, sijui familia yake wana hali gani, kila nikiangalia nakosa cha kusema, ila tu wasipompa ukaribu atajizuru.
Okay, mwingine anaitwa Abi anasema afande wa ovyo sana maumbo, kumbe hiyo ndo tabia zenu na mnajifanya watakatifu, kumbe mazoezini mnaenda kufanya uchafu mtupu, mbwa wenyewe. Umeona bana, hiyo ni comment yake pia. Comment ni nyingi, inabidi tupite na chache sababu ya time pia. Kuna huyu anaitwa Maro anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, msiba mkubwa huu, amezalisha jeshi letu la polisi, sio vyema. Walichokifanya ni kitu kibaya sana, tunaujua kwa sisi wakakamavu. Kwa huyu jamaa anavyoonekana pia mkakamavu, afu kumbe ni mlegevu kiasi hicho, hata sijaamini. Hiyo ni comment yake pia. Lakini kuna Masasila anasema kwani huyu jamaa kawakosea nini, sima mzi yake mwenyewe bana. Comment ni nyingi, lakini mimi naona niishie hapo sababu ya time pia. Mega TV Online kuwa karibu nasi, tutaendelea kukujuza na mengine mengine ambayo yanaendelea. So mwisho wa siku kipi kitajiri kutoka Zanzibar, ripota yetu pia atatujulisha. So unachotakiwa kufanya ni kusubscribe tu, subscribe ili uwe karibu nasi. Gusa maneno mekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na kisha uguse hiyo alama ya kengele, kisha turn on ili video yote ambayo tutakuwa tunaiweka kuanzia sasa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuipata. Lakini pia ukilike na ukacomment unakuwa umetisha kinoma noma pia, au vipi bana? Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa TikTok Mega TV Online au Mega 255, lakini pia Instagram Mega 255 au Mega TV Online, lakini pia Facebook Mega TV Online au Mega 255. Unakuwa umetupata na unakuwa umetisha kinoma noma bana. Mimi nikushukuru sana kwa time yako na siku njema. Chao.